Lakini mimi binafsi sikukuu kwangu ni ile ya mwimbatenzi ya kukiri Mwokozi, yaani kukiri msaada wa Bwana, kukiri neno la Mungu, kukiri kwamba Mungu, ningetamani wewe ujae kwenye moyo, kwenye ufahamu, kuliko fedha zilivyowahi kujaa, kuliko mume alivyowahi kujaa, kuliko mali zilivyowahi kujaa, kuliko watoto walivyowahi kujaa. Ninaomba ujae kwenye ufahamu Bwana, ujae, ujae, ujae. Leta suluhisho la kweli kwenye mwili wangu, kwenye maisha yangu, kwenye ufahamu wangu, kuliko suluhisho lililowahi kuletwa na mume wangu, lililowahi kuletwa na mke wangu, lililowahi kuletwa na pesa. Mungu, wewe ni suluhisho. Mama, kwa maandiko yako imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa chako. Ninaomba Bwana, hilo neno linalompa mwanadamu kuishi zaidi ya mkate likawe dhahiri kwenye ufahamu wangu, kwenye mwili wangu, kwenye maisha yangu. Hilo neno liwe zaidi ya mkate, hilo neno mimi kwangu, hiyo ndio sikukuu, sio ya tarehe 25 wala sio ya tarehe 1, ni ya kila siku. Kila siku ndio sikukuu yangu, ni ya kila siku, haipungui thamani mpaka hayo maandiko yamekuwa dhahiri kwenye maisha ya mwanadamu. Hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa chako. Yesu asifiwe. Sielewi hicho kinachoitwa sikukuu au Krismasi. Sielewi. Sielewi siku. Sielewi hata chakula kinachopikwa. Huwa sikielewi. Alafu sio mimi tu, hata wanaosema wanasherehekea na kuhakikishia kama wananitazama sasa hivi, chakula hakijanoga, alafu na siku yenyewe haielewi inavyoendaenda. Yaani haelewi inavyoendaenda mpaka inaisha, haelewi imeishaje.
Anakuta tu ameingia kwenye madeni.
Na inaisha unakuta tu imemkera kera tu, haieleweki.
Ameingia.
Mara mvua imenyesha, mara kaingia hasara. Yaani haijalishi hata kama hujakopa, hata kama haujakopa. Ndugu, wanadamu sio sisi tunaoishi. Wanadamu tunakuwa tumesetiwa.
Amen.
Tunakuwa tumesetiwa. Nikwambie, mimi nimesherehekea Krismasi na sherehe zote unazojua wewe.
Sana baba.
Sikuwahi kujua leo ni sherehe. Leo nilikuwa naona na yule anasema ni sherehe, itakuwa ni yenyewe. Ona na huyu amevaa, huyu anatembea naye. Wamewasha muziki pale, itakuwa ni yenyewe.
Amevaa nguo, amevaa.
Ila wewe mwenyewe sherehe yenyewe kwenye moyo huioni? Wewe mwenyewe kwenye moyo sherehe hauioni? Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe sherehe kwenye moyo hauioni?
Kweli.
Ila unakula tu. Kuna watu wanatembea wamevaa na wewe umevaa.
Wamesema.
Mara unatoka unaenda kumtembelea ndugu yako, ameleta wali na soda hapo, unakula, unasema sherehe. Huelewi chakula chenyewe unakiona ni kile kile cha siku zote. Chakula ni kile kile cha siku zote. Na siku hiyo wakati mwingine unakuta hakieleweki kabisa. Hakieleweki kabisa hicho chakula hakieleweki. Huelewi kitu, unakula tu Christmas mpaka inafika tarehe 26 unasema Boxing Day.
Bosi.
Yaani huelewi jana ulikuwa wapi. Vitu ulivyovifanya hutaki hata kukumbuka ni wewe uliyekuwa unafanya jana. Alafu Krismasi au sherehe hizi sio moja ya sherehe ambazo wenyewe mpaka ujutie kesho.
Ah.
Siku yenyewe vuta kumbukumbu wewe, unajua wewe asili yako wote tulitoka kumoja. Asili yako, yaani tufanye wewe ulikuwa wa Roma, hujui ulokole. Tufanye wewe ulikuwa mpagani, hujui ulokole kabisa. Wewe ulikuwa kwenye familia za kitajiri ambako mna uwezo, mlikuwa hamkopi. Hebu vuta tarehe 25 ilikuwa sikukuu. Vuta kichwani mwako, vuta, ivute.
Ifute. Kweli mlipika vyakula vingi, kichwani mwako ilikuwa sikukuu? Tarehe 25 au tarehe 1 kichwani ilikuwa sikukuu? Hata kama tarehe 1 ilikuwa sikukuu, ilikuwa ya kula vyakula? Ulikuwa tu ni sikukuu fulani ya kushukuru Mungu kwamba asante, asante umeniacha hai. Bila shaka kuna jambo unalotaka kufanya kupitia maisha yangu. Asante, lakini haikuambatana na uzuri wa vyakula. Bwana asifiwe. Ndio maana sisi hapa tunakusanyika kama Christmas na mwataka tu engineer ndio anayetengeneza ma thumbnail ya kuwafanya watu kama Christmas. Engineer bwana, usifanye washamba bwana. Sikufanya washamba bwana. Wewe kaza tu thumbnail za ibada. Wewe weka tu thumbnail za ibada, sio mpaka. Na ni kweli wajinga wajinga mnaoniangalia kwenye mtandao, wajinga wajinga. Tafuta nikiona thumbnail ya maua maua kama ya Christmas, nasema nao kwa sababu kwenye kichwa pumbavu.
Aya.
Tuwe Christmas sisi, wewe usisi. Machizi sisi.
Wakalale mvua hiyo. Wakalale.
Sisi kwetu sikukuu ni kukiri na kutaja jina la Mwokozi. Kila siku kwetu ni sikukuu kwa sababu ni siku ya kutaja na kukiri jina la Mwokozi. Haleluya. Mimi katika maisha yangu huwa karibu kila kitu kinachoendelea kufanyika huwa najiuliza chanzo chake na sababu zake. Vingi huwa nakuta ni propaganda tu za kuendelea kuvuruga watu. Vingi wanajuaga ni